Karibu sana kwenye Kimbweta.
Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana ama wanafunzi wa chuo kikuu kwa kusifika kwa kuacha chuo, lakini tunafahamu ni sababu zipi ambazo zinawasababisha wao kuacha chuo? Mambo vipi mtazamaji wa Kimbweta? Leo katika Kimbweta tuko ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, nikitaka kupiga stori na wanakimbweta wenzangu na kutaka kufahamu, je, ni nini ambacho kinasababisha wanafunzi wengi wa chuo kuacha chuo bila sababu maalum? Ninayekuongezea mjadala siku hii ya leo ni mimi Happiness Asheri, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Nikianza na upande wangu wa kushoto hapa, bro, ni aje?
Ah, poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Thomas.
Thomas, unafikiri ni nini kinachosababisha wanafunzi wa chuo kuacha chuo?
Ukweli ni kwamba watu wengi wanaacha chuo kutokana na sababu mbalimbali. Ukiangalia hasa kwa mfano kwa habari ya kujiandaa, watu wengi unakuta wanakuja chuoni lakini wanashindwa kuendana na taaluma inataka nini. Kwa mfano labda tunaangalia labda wimbi kubwa la watu ambao wanaingia kwenye ndoa ambazo sio rasmi, mwisho wa siku unaona anguko kubwa la watu kwenye hasa kwenye janga la mimba ambazo hazitarajiwi. Mwisho wa siku mtu anashindwa kumudu vitu viwili, labda maisha ya taaluma, lakini pia maisha ya kifamilia ambayo yanakuwa sio rasmi. Kwa mwisho wa siku nakuta watu wengi hasa kwa mabinti wanashindwa, ambao pia katika hili wanakuwa ni waathirika wakubwa. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakiangalia ni kwamba yapo mambo mengi ambayo tunayafanya kama wanachuo yanapingana na taaluma zetu. Unajua pia hata taaluma kuna vitu inavihitaji. Umeona? Tunaangalia pia watu wakifika labda chuoni wakati mwingine wamekuwa huru, janga la ulevi, anasa mbalimbali, lakini mwisho wa siku nakuta kwamba yale ambayo wanachuo wanayafanya yanawapotezea mwelekeo ambao ni wa nini? Ni wa kitaaluma. Kwa hiyo kwa wakati fulani unakuta kwamba taaluma inachohitaji mwanachuo anakuwa hana.
Umeongelea swala la uhuru na mambo ambayo mtu anaweza akayafanya ndio yanaweza kumpelekea mtu akaacha chuo, lakini tunaona wanafunzi wengi wa chuo wanafanya vitu vingi vya ajabu, si ndio? Wanafanya vitu vingi vya ajabu, lakini bado havimpelekei yeye kuacha chuo, na siku ya mwisho unamkuta mko wote mna graduate, wewe ambaye ulikuwa unaingia darasani asubuhi, mchana, vipindi vyote, na yeye ambaye alikuwa anaingia vipindi mara moja mara moja. Sasa uhuru unamfanya vipi mwanafunzi mpaka yani unampelekea vipi mwanafunzi kuacha chuo?
Kwanza niseme kwamba sio kwamba kila anasa na starehe, sio kila mtu ambaye anafanya anasa na starehe inampelekea kwamba afikie pale ambapo wengine wamefikia. Kwa mfano, katika watu watano au watu sita au watu 10, wapo ambao unakuta labda wameathirika na swala zima la ulevi. Ulevi ni starehe kwa namna yake, lakini pia kuna watu ambao wapo kwenye anasa kama za mahusiano, umeona, mapenzi ambayo yanakuwa sio rasmi, umeona, na issue ya mahusiano yale ambayo yanakuwa tuseme sio rasmi. Mambo yale yote unakuta kila mtu anaathirika kwa namna yake. Kwa mfano ukiangalia wengine wanaathirika kisaikolojia, unaona kuna kesi za watu kujiua, kujinyonga. Kwa hiyo sio kwamba kila anasa itamfanya mtu afanyaje aathirike ati, lakini tunaangalia pia kitu kingine, mtu ambaye labda ameshakuwa addicted, ameathirika sana kwenye issue ya haya mambo. Wapo vijana wengi, kwa mfano, wakati mwingine anashindwa kufikia zile alama ambazo labda waziri wanazihitaji. Unajua, ili ufikie eneo fulani ambalo taaluma inahitaji, lazima pia ujue kwamba walimu wako wanahitaji nini. Wakati mwingine huta vijana wengi wanapishana ule uhitaji wa nini wale waziri wao au chuo kinahitaji nini.
Asante sana. Nije kwako hapo bro, ni aje?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pascal Sixbert.
Pascal, unafikiri chuo kinaweza kikawa na kichochezi cha mwanafunzi kuacha chuo?
Chuo. Mimi nikiangalia kinachomfanya mwanafunzi kuacha chuo, muda mwingine ni mtu anakuta mambo ndivyo sivyo. Kama kuna watu wengine wao wanafanya labda kwa kusikiliza. Kama kuna mtu yeye anaambiwa labda huko nyumbani, anashauriwa labda asomee labda program fulani. Yaani sio kwa yeye kuamua.
Kwa hiyo ulishawahi ku experience labda ukamuona mtu ameacha chuo kwa sababu hii na hii na hii?
Eh?
Yaani ulishawahi kuona?
Yaani kama hapa chuoni, wengine wanaacha tu kwa sababu labda hali ngumu, mambo yanakuwa mengi labda huku.
Eh. Ehe.
Sometimes unajua usipozingatia vitu pale mwanzoni, unashangaa kadri muda unavyoenda mzigo unaendelea kuwa mkubwa. Kwa mtu anaona Namna nzuri hapa ni anaondoka, anaachana na masomo.
Sasa wewe kwa upande wako unafikiri ni nini kifanyike mpaka tuzuie hilo ongezeko la vijana kuacha chuo ama wanafunzi wengi wa chuo kuacha chuo?
Kama kwa upande wangu mi naona kwanza kuwe na siku labda kama kakipindi inatengwa kwa ajili ya kuwashauri wazungumze kuhusu umuhimu wa elimu, wawashauri vijana kutokuacha chuo.
Unafikiri wanafunzi mpaka kufikia hapa chuo hawaelewi umuhimu wa elimu?
Wanaelewa sasa.
Unavyosema kwamba watenge siku wape elimu kuhusiana na umuhimu wa elimu, unamaanisha nini?
Yaani wapo mi namaanisha kwamba kidogo akipewa ushauri, najua kuna watu labda, kuna mtu anaacha tu anafanya maamuzi yeye mwenyewe. Kwa hiyo kidogo hata angeshirikisha watu, angeweza kushauriwa.
Asante sana. Sasa nirudi upande wangu hapa wa kulia. Mrembo, mambo? Unaitwa nani?
Naitwa Zawadiana Ibrahim.
Zawadiana, unafikiri serikali ya wanafunzi hapa chuoni inasaidia vipi katika kupunguza hilo ongezeko la wanafunzi kuacha chuo?
Jambo la kwanza wanatakiwa wazingatie hao wanafunzi ambao hawana mkopo, wanatakiwa wapewe mkopo ili waendelee kusoma vizuri na waendelee vizuri katika taaluma.
Wapo ambao wana mkopo na bado wanaacha chuo. Unadhani chanzo ni nini? Ni mkopo huo huo au ni nini?
Chanzo mapengine inaweza sio mkopo, ila chuo mambo ni mengi, kuna vitu mbalimbali, yani vijana wanaweza wakaingia kwenye mahusiano, wakiingia kwenye hayo mahusiano, mwisho wa siku mambo yameharibika, anaweza akapata mimba, mwisho wa siku anaweza akaondoka au ametelekezwa, let's say, amekimbia akaacha chuo.
Kwa unawashauri nini wanafunzi wenzio ambao wanafikia hatua ya au wanafanya maamuzi ya kuacha chuo?
Mimi nashauri kwamba wasiache chuo, yani watafute hata ushauri, wapewe elimu kwamba mara pengine wafanye juhudi, wafanye yani wasome kwa bidii, walimu watoe elimu kwamba waelimishwe juu ya hayo mambo kwamba hayo mambo sio mazuri au haya ni mazuri yanachukuliwa na mabaya wanaambiwa waache.
Asante sana. Nirudi kwako brother hapa. Una wito gani kwa chuo ili kusaidia kupunguza hili wimbi la ongezeko la wanafunzi ambao wanaacha chuo?
Mi niseme tu kwamba vijana wengi kwa wakati huu wanahitaji sana zao la maarifa, ushauri sana, na tukiangalia watu wengi, unajua tunaangalia kwamba kila eneo ambalo unafika linahitaji maarifa mapya, lakini pia elimu mpya. Najua tumetoka si labda advance o level, mazingira ya kule na huku ni ya tofauti, mazingira ya huku ni mageni, yanahitaji mtu ajihendo. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi kikubwa tunahitaji wale ambao walitutangulia wanaelewa, au msaada wetu, na zaidi ya yote ushauri unakuwa ni kama vile ndo fimbo ya Musa. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi kikubwa tujitahidi kuangalia, tufanye forum, elimu iendelee kutolewa. Nadhani hata social media, vyombo vya habari, watu watumie hivi vyombo vya habari, sosi mbalimbali kwa ajili ya kuijenga jamii ambayo kila siku inahitaji kufanyaje, kufanyiwa marekebisho, hizi pancha za kwenye jamii. Kwa hiyo nadhani uhusika mkubwa wale waliotutangulia, waadhiri, lakini pia zaidi ya yote familia zihusike, wazazi wahusike kufanyaje, kufuatilia maendeleo ya watoto wao. Lakini pia kitu kingine cha maana na cha mwisho ni kama wanachuo kujiwekea maono yao. Unajua kitu ambacho kinamlinda mwanadamu ni maono. Anapokuwa na maono anakuwa anapigana afikie maono yake. Wakati mwingine watu wanaacha chuo kwa sababu wanaona kwamba sio gharama, lakini mtu mwenye maono kila siku kupoteza muda, kupoteza malengo yake, anakuwa anapigania afikie maono yake. Lakini watu wengi unakuta wako free, watu hawana maono. Mwisho wa siku ndio hivyo, unaona kwamba anakuwa haoni ile gharama, anaingia kwenye mambo mengine kama anasa, kama starehe. Kwa nadhani kuna pande mbili.
Asante sana mtazamaji wa SauTV, kufikia hapa sina la ziada kwenye kipengele chetu cha kwanza cha maswali na majibu katika kipindi cha Kimbweta, na sasa tunaingia kwenye kipengele chetu cha pili cha kipindi cha Kimbweta ambacho ni The Challenge. Na challenge yetu ya leo swali linasema hivi, naomba mniambie kirefu cha neno ATM.
Nianzie kwako Pascal. Kirefu cha neno ATM.
ATM. Automated teller machine.
Kwako hapo bro.
Ah, I know abbreviation only, sijui. Najua
Oh, naenda ATM, ATM ni
Najua wakati mwingine of course kwa sababu unakuwa unafuata pale ni taji, yani ya kufuatilia ni mengi duniani kwa
Zawadi hela.
Ah, mi sijui maana ATM. Kirefu chake sijui.
Na wewe hujui, na wewe unafuatilia, vya kufuatilia ni vingi duniani. Asante sana mtazamaji wa SauTV, aliyepatia challenge yetu ni Pascali. Kirefu cha neno ATM ni Automatic Teller Machine. Kufikia hapa sina la ziada katika kipindi cha Kimbweta. Tukutane tena muda na wakati kama huu, lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok at SauTV TZ. Mimi ni Happiness ya Sheri. Ciao.
The Young Producer Nyamwenga.